Unapokutwa na kosa usikubali haraka ni moja kati ya mstari wa mwanzo kabisa kwenye wimbo wako. Ningependa kufahamu ulikuwa na maana gani?
Well, yeah, hiyo imekaa kisheria, yani very deep. This is very deep.
Nini cha kufanya unapokutwa na makosa? Usikubali haraka, rumande utasota. Hakikisha kwanza na kuonyesha ID, wasiojulikana wako wengi IG.
Hiyo imekaa kisheria zaidi. Usikubali haraka, rumande utasota. Usikubali mambo haraka haraka, Deco B. Changanua, pambana, au sio? Hata si maanishi, lengo langu sio kumaanisha watu wawe criminals au wavunje sheria, hapana, lakini ni mambo ambayo nimeyaona mtaani practically. Watu wana plead guilty, alafu baadaye anakuja anaonekana baada ya miaka 10, 3, 4 anaonekana lile kosa hakufanya, anaonekana hakuwepo kwenye eneo la tukio, au sio? Kwa hiyo unakuta kumbe alikubali kwa sababu ya kukosa confidence.
Itambue sheria ikulinde ili upate haki zako. Ifuate sheria, usivunje utapoteza haki zako. Sheria ni msumeno, unakata huku na huku, usije ukachanganya maneno. Sheria msumeno sio kisu.
Asante mheshimiwa, nimekuelewa vyema, ila samahani, nina jambo la kusema.
Lakini action lazima zianze na ukwako mwenyewe, movement lazima zianze na wewe. Kwa hiyo different wataona wa support wa support, mimi nitaendelea kuelimisha. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo kisupport safi, usiposupport tuta push wenyewe, au sio? Kwa sababu tuna lengo letu sio fedha zaidi, lengo letu ni elimu iwafikie, hata kama kwa wadogo, wakielimi, each one teach one, wakielimika hata mtu mmoja, mimi kwangu ni shukrani sana. Kwa hiyo
Yes, e bwana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV juu kabisa gorofani once again. E bana, mara nyingine tena niko na Mr. Rocky. Unamkumbuka huyu jamaa? Ashatoa ngoma kibao kama Confidence, Imara, lakini pia dude fulani lingine ambalo lilisumbua kinoma noma ndani ya Chuga lilikuwa linaenda kwa jina la Arusha 2099. Kama pia bado hujakutana na hizo ngoma, hakikisha pia unatembelea YouTube channel yake kwa jina la Mr. Rocky, unaenda kuishi nayo madude au vipi? Sasa leo bana, nipo naye tena, anatujuza kuhusiana na wimbo wake ambao unaitwa Sheria. Una madini kibao ndani yake, una content kibao ambazo kama kijana pia itakufaa kwenye masuala ya kujua sheria, lakini pia pale unapokutwa na makosa ni vitu gani inatakiwa uvizingatie. Twenzetu mwanzo mpaka mwisho. Mr. Rocky, inakuwaje mzee?
Kiswahili TV, mambo Babu Lai.
Oji babula mzuka,
Arusha unapambana mzee.
nashukuru sana. Mambo vipi?
Uko vizuri mzee. Deco B uko vizuri na tunakuombea mema. Mungu akubariki, endelea kutuwakilisha wapambanaji wa Arusha kwa umoja wetu. Yes.
Inshallah, nashukuru sana.
Namna hiyo.
Hongera pia kwa kazi, ni muda mfupi umekuja kwenye game, nadhani tulianza mwaka jana pamoja, najua ni future ambayo ulikuwa nayo muda mrefu, lakini bila shaka wimbo wako wa kwanza kabisa tulitoa mwaka jana.
Of course ilikuwa ni kujaribu, ilikuwa mwaka juzi, mwisho wa mwaka Novemba tulianza na ngoma Imara ambayo tulimwimbia rais wetu mpendwa Mama Samia, kuendelea kumpa nguvu na kummotivate, kuonyesha kwamba wakina mama wanapambana kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ndo ngoma ya kujaribu. Nilianza na audio, mapokeo yakawa mazuri, mitaa ikaniambia hapana, Mr. Rocky unaweza, wewe ni unafanana na watu fulani fulani ambao wanaimba conscious, au sio? Na mimi nikaona kweli wamenipa nguvu, wakamotivate. Mwisho wa siku nikaamua kuendelea. Kwa hiyo tuko vizuri mpaka sasa, tuna ngoma, tunaenda kuachia ngoma ya 6 ambazo zote zimetoka kama single, au sio? Hii ngoma ambayo naenda kuitoa inaitwa Sheria, au sio? Lengo ni kuelimisha jamii kwenye masuala mazima ya sheria. Hii sheria nimeona pia kuna uhitaji mtaani wa watu kufahamu basics, mambo fulani ya msingi ambayo yanakusaidia kwenye kuishi na kuweza kumove kama kijana watu wote. Kwa hiyo ni sheria aka quid pro quo, au sio? Quid pro quo maana yake ni kitu kwa kitu, au sio? Hiyo ni kodi ya mtaa. Deco B, lazima uwe mtu ambaye unazingatia hiyo kodi ili uweze kufanikiwa. Kitu kwa kitu namaanisha kwamba unapopata deals lazima pia mgawane na wenzako ambao wamekupa ile deals. Hizi deals haziwezi kutoka kwa moja kwa moja. Kwa hiyo yes, kwa hiyo sheria na quid pro quo moja kwa moja tuenda vizuri.
Quid Procure kitu kwa kitu. E bana, kulikuwa kuna haja gani ya kuitoa ngoma ya sheria? Lakini pia ningependa kufahamu ni udhaifu gani umeuona mtaani mpaka umeona inabidi bana ni wa bless washikaji ngoma ya sheria na waweze kujifunza baadhi ya vitu, pia ni muhimu kuvifahamu ili kidogo waende na system vilivyo.
Ase, swali conscious sana hili swali ni kubwa sana. Well, mtaani huko tumegundua pia watu wengi hawana elimu ya sheria. Huo ni ukweli usiopingika. Watu wachache ndo wanafahamu masuala basics ya sheria. Kwa hiyo nikaona mimi naishi mtaani, ni mwanasheria pia, ninaenda huko mahakamani, kwa hiyo nafahamu mambo. Kuna uhitaji wa hizi elimu kwa sababu zinasaidia watu kwenye kutokukamatwa ovyo pamoja na kusumbuliwa. Unaweza ukawa unasumbuliwa tu haki yako just because ya hujui sheria, unaendelea kuteseka au unapoteza mali yako mahakamani. Kwa hiyo watu wanaweza wakapoteza vitu hata kwa kutokuchukua tu risiti. Mtu anakuja anakuambia hii mali sio ya kwako, sio? Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo natamani mtaani watu waweze mitaa ifahamu hizo elimu. Kwa hiyo ngoma ya sheria ni ya kwako. Wewe unanitazama sasa hivi, unapaswa kufahamu mambo ya msingi ambayo yanaenda kukusaidia katika maisha yako, katika mambo ya upambanaji, au sio? Katika kulinda. Unaweza ukapambana kwelikweli lakini ukashindwa kuzilinda mali zako, sio? Kwa hiyo ndo mantiki ya hii elimu ambayo inaenda kuitoa kwa njia ya audio na video ambayo itaenda kufanywa na director Majagi ambaye ni director mkubwa sana kwa Tanzania nzima.
Nimesikiliza sheria kidogo, lakini pia mwanzoni wa kipindi pale nimewawekea kidogo wasikilizaji pia nao waweze kuenjoy mwanzoni pale. Hii ngoma imechukua muda gani kuiandaa, na pia ningependa kufahamu umeishi na hii idea pengine kwa miaka mingapi?
Technically ngoma imechukua muda mrefu sana kwa sababu inaanzia kwenye mindset, au sio? Inaanzia kwenye ufahamu. Ni jambo ambalo nilikuwa natamani nifanye either project ambazo zitakuwa zinazokuwa zinaenda kuelimisha jamii kwa kupitia vipindi vya TV, lakini hapana, nikaona kwa kuwa nimeona kwenye mziki huku ndo sehemu ambayo pia pamoja na kuwa mwanasheria ni sehemu ambayo pia naona anapokelewa vizuri na jamii, nikaona ni njia nzuri ya kufikisha hii elimu. Kwa hiyo imechukua muda, ilianzia kwenye fikra, baadaye nikaipeleka kwenye actions, nikaamua kuandika ngoma, nikaingia studio Noisemaker, sio? Ndo studio pendwa ambayo saizi naona kuna chemistry na watu ambao na chemistry nao saizi bwana ni Bob Lim pamoja na Raf G. Naona tumetokea kuwezana kwenye ngoma. Kwa hiyo nimefanya nao pia na kimsingi ni kwamba ni production nzima imefanyika chini ya Noisemaker na idea ilikuja muda mrefu, naweza nikasema hata miaka miwili, lakini execution imekuja kufanyika within 2 weeks. Kimaanisha ndani ya wiki mbili niliandika pamoja na kuenda studio na kutengenezewa beats. Pia ni mwisho wa siku ni tukasuka mdundo na tukaingiza vocal, jambo limekuwa sasa. Kwa hiyo jambo limekufikia, ni wewe tu kukaa tayari kwa ajili ya kupokea na kutafakari nini kilichoongelewa ndani yake. Upate elimu, uelimike, sote tuelimike, tuipeleke Tanzania na Afrika mbele kwa ujumla, sio?
Wasanii wengi wamekuwa wanaimba nyimbo za kimapenzi, tumeshuhudia mpaka wanaofanya hip hop. Kawaida tunafahamu kuwa hip hop ni mziki ambao unaongelea maisha halisi, movement, zile harakati. Lakini pia kuna wasanii ndani ya mziki wa hip hop wanaimba nyimbo za mapenzi, nyimbo fulani hip hop fulani laini. Lakini since day one unatoa wimbo wako ule wa mwanzo kabisa, Arusha, Confidence, kwa confidence, yeah? Tangu unatoa Confidence, ujasiri, zikaja nyimbo zingine kama Arusha 2099, Imara, Mtafutaji. Umekuwa ni mtu ambaye unaigusa jamii, unatoa elimu. Ni kwa nini hukuchagua pengine labda kufanya kama wasanii wenzako wanavyofanya, mapenzi kidogo, club banger, kufurahi kidogo, kupop champagne na vitu vingine kama hivyo?
Ase, swali zuri sana kaka. Hii ni mara ya pili nasema maswala yako very conscious, au sio?
Yeah. Nimejitofautisha, au sio? Mimi ni mwanasheria na kama unavyofahamu wanasheria wamejitabanaisha kwamba ni watu ambao wanafanya mambo conscious. Kwa hiyo ningekuwa mwanasheria ambaye ninakuja pia kuimba nyimbo ambazo hazieleweki mtaani kidogo nisingeeleweka. Na vile vile mimi ni mtu ambaye nina siangalii kwa sasa hivi. Mimi naangalia miaka na mimi siangalii kwamba hii nyimbo au kitu nachokifanya kitani benefits mimi kwa muda huu, hapana. Mimi naangalia vizazi viwili vitatu, watoto wangu, wajukuu na kadhalika, wakija wakisikia kitu gani wataweza kuelimika. Kwa hiyo ndo mantiki ya mimi kuamua kufanya ngoma ambazo zinaelimisha zaidi. Ni kama nadhani unafahamu miaka fulani 2000 hata wanamuziki wote wa hip hop wakina G-Sun marehemu aliyefariki wiki mbili tatu zilizopita na wengineo wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla, wengi walikuwa wanaimba conscious rap, nikimaanisha kwamba wanaelimisha zaidi. Achilia mbali siku hizo watu wamekuja kuimba hizi nyimbo ambazo zinaburudisha zaidi, lakini misingi ya hip hop nadhani unafahamu Deco B, maana najua wewe na wewe pia ni mwana hip hop. Misingi ya hip hop ni kuelimisha zaidi. Tunafahamu duniani huko wakina Notorious, wakina Tupac wote walikuwa wanaimba conscious, sio? Yes. Kwa hiyo ndo mantiki ya mimi kuamua kurudi huku at least kuelimisha, each one teach one. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa ambaye anapenda kuelimisha zaidi namna hiyo.
By professional ni mwanasheria.
Yes.
Kuna uhusiano gani kati ya muziki wako unaoimba na professional yako ya mwanasheria?
Well, we jamaa, maswali yako uko vizuri. Mwanasheria ni mtu ambaye anapenda kusoma, ni mtu makini, sio? Wanasheria wote, mawakili ni mahakimu, majaji, ni watu ambao wanafahamika kwenye jamii, ni watu makini. Kwa hiyo pia inanisaidia kwa sababu ukiwa mwanasheria technically ni mtu ambaye unapenda kusoma. Usio wanaitwa wanasheria wasomi, mawakili wasomi, sio? Ni kwa ajili ni kwamba wanasoma daily, yani unajua hizi sheria zinabadilika. Leo unakutana na sheria hii, kesho umekuta tayari bunge ishabafanya amendment, jambo limebadilika. Kwa hiyo la technical lazima uwe msomi. Kwa hiyo ukiunganisha au ukilinganisha mimi kuwa mwanamuziki na sheria ni kwamba sheria imenisaidia, au sio, kuwa conscious, kuwa na material mengi, akili nyingi. Sipaswi kusema hivyo, lakini najua kwa sababu sheria inakufanya unasoma vitabu, unafuatilia documentaries, unakuwa ni msomaji wa vitu conscious, kitu ambacho unaenda kukitamka kinaenda kuwa conscious. Kwa hiyo inanisaidia mimi kuandika vitu ambavyo vimeelimisha na of course ni kuelimisha na vizazi vinavyokuja zaidi.
Tanzania tuna vyama vingi sana ambavyo vinadili na masuala ya kisheria. Wasanii muda mwingine wanatumia fursa kama hizo, tumeona wanatunga nyimbo za kisiasa, nyimbo za makampuni. Vipi kwa upande wako, umejaribu kuapproach baadhi ya vyama kuwa kuna wimbo nimetunga ambao ni kwa ajili yenu, una content ambayo inawahusu nyie na nimetoa elimu vile kwa jamii? Je, umejaribu kuapproach na kusoma fursa upande huo?
Well, yeah, gap imesoma vizuri. Kama alivyoeleza awali, uhitaji wa elimu na uhitaji wa elimu kupitia wasanii ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo of course yes, baada ya nyimbo kutoka, baada ya audio kutoka, nimejaribu kuapproach of course vyama tofauti tofauti, nisingependa kuvitaja kwa sababu tayari vinaonyesha ushirikiano. Kwa hiyo lakini action lazima zianze na kwako mwenyewe, movement lazima zianze na wewe. Kwa hiyo different wataona wa support wa support, mimi nitaendelea kuelimisha. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo kisupport safi, usipo support tuta push wenyewe, au sio? Kwa sababu tuna lengo letu sio fedha zaidi, lengo letu ni elimu iwafikie, hata kama kwa wadogo, wakielimi, each one teach one, wakielimika hata mtu mmoja, mimi kwangu ni shukrani sana. Kwa hiyo na ndio mantiki ya jambo zima. Kwa hiyo yes, wapo nimewaapproach viongozi ambao ni wanasheria wenzangu pia, wanasiasa ambao pia nadhani mimi kwa kuwa mimi nafanya kazi za kisheria na nafahamiana nao baadhi wengi, lakini yes, wameitikia. Let's see what's coming. Yes.
Katika jamii yetu inayotuzunguka, lakini pia shuleni kule tulikopita, unaposikia mtu anasomea sheria ni kitu kigumu zaidi. Wengi wamekuwa wanakimbilia kwenye vitu virahisi rahisi na kusema sheria ni ngumu zaidi. Kwa wale wanafunzi wote ambao hawapendi na wana huo mtazamo kuwa kusomea sheria ni kitu kigumu, lakini pia upande mwingine hawajaangalia pengine labda kuna haki za msingi wengeweza kwenda kusomea sheria zingewasaidia, lakini wamekwepa kwenda kusomea hicho kitu. Una lipi la kuwaambia?
Kwanza ni ili tusiwauzie watu uoga mtaani, ni kwamba hamna kozi ngumu, sio? Kwa hiyo sheria hiyo ni watu tu wameamua kujiwekea kwamba ni ngumu, lakini kimsingi ni kozi ambayo inahitaji umakini kwa kila mtu, of which kila kitu ambacho unakifanya kwa mwanafunzi yoyote inahitaji umakini ili uweze kuweza kugraduate au kufikia kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo kwa watu wote ambao, kwa wadogo zetu au mtu yoyote, mtu mzima, kwa sababu mtu yoyote anaweza akasoma muda wowote na akafanikiwa, sio? Kwa hiyo ni watoe tu hofu kwamba sheria pia ni kweli ni ngumu, lakini sio ngumu kama watu wanavyoonyesha, kwa sababu ni elimu ambayo inahitaji umakini. Na ni kwa nini inahitaji umakini? Ni kwa sababu ni professional, au sio Mr. Deco B? Hiyo sheria ni professional, na ukikosa umakini utaenda kuzuia au kupoteza haki za watu. Kwa hiyo inahitaji umakini, ndio mantiki ya kuonekana kwamba sheria ni ngumu. Inahitaji umakini kweli kweli kwenye kujiandaa, kwenye kuandaa documents zako. Kama ni mwanasheria, kama umekuwa mwanasheria wa maofisi, makampuni, lazima uwe makini ili uweze kuweza kweli haki kuprevail, sio? Ukienda kuexecute kazi ionekane ni kweli, na kwa sababu ukiwa na uzembe ni kama daktari akose umakini kwenye kazi yake ya daktari, ata prescribe dawa ambazo sio, au ata prescribe vipimo ambavyo sio, ambavyo vinaweza kusababisha watu wakapata changamoto au kupelekea mtu kupoteza maisha, sio? Kwa hiyo ni vile vile kama sheria, umakini ndio jambo la msingi, au sio? Na kuendelea kusoma kila siku, kwa sababu unapaswa kujiupgrade na sheria zinabadilika daily, au sio? Daily mzee. Sheria kama saizi umeona bunge linafanya amendment ya sheria mpya za, I mean, sheria nyingi sana ambazo, kwa hiyo ukiwa mtu ambaye hauji upgrade inakuwa, kwa hiyo ni ndio umakini wenyewe ulipo. Kwa hiyo sheria sio ngumu Mr. Deco B, ni watu tu wamejiwekea. Ukiamua mwendo lazima umalize, ndivyo wanavyofanya Mr. Rocky.
Unapokutwa na kosa usikubali haraka ni moja kati ya mstari wa mwanzo kabisa kwenye wimbo wako. Ningependa kufahamu ulikuwa na maana gani?
Well, yeah, hiyo imekaa kisheria, yani very deep. This is very deep. Hiyo imekaa kisheria zaidi, na unapokutwa na kosa bwana, ni kama umekuwa arrested, mtu amekuja hapa akakukuta akakutuhumu, au sio? Kwamba bwana Deco B umekutwa wewe una silaha kwenye gari yako. Ukikubali haraka, which means ume plead guilty, ni kama umekubali, sio kwamba wanaweza wakapass judgment au mini sentence hapo hapo. Kwa hiyo ukikubali haraka ni kama umekiri. Kwa hiyo usikubali haraka, kwanza pambania kwamba ili kosa mimi sijalifanya au sikuwepo eneo hilo kwa wakati. Kwa hiyo ukikubali haraka ndio umeplay guilty. Ndio maana usikubali haraka, rumande utasota, au sio? Hiyo ni mwapa watu ndugu zetu mtaani kodi hiyo ambayo usikubali kubali tu mambo haraka haraka, au sio? Hilo ndo jambo, hiyo imekaa kisheria zaidi. Usikubali haraka, rumande utasota. Usikubali mambo haraka haraka Deco B. Changanua, pambana, au sio? Hata si maanishi, lengo langu sio kumaanisha watu wawe criminals au wavunje sheria, hapana, lakini ni mambo ambayo nimeyaona mtaani practically. Watu wana plead guilty, alafu baadaye anakuja anaonekana baada ya miaka 10, 3, 4 anaonekana lile kosa hakufanya, anaonekana hakuwepo kwenye eneo la tukio, au sio? Kwa hiyo unakuta kumbe alikubali kwa sababu ya kukosa confidence. Umeelewa? Vitisho vya mahakama, atmosphere ya mahakama, mtu kweli nimefanya hakimu. Hakimu hana sare ya mtume pale mzee. Umekubali, umekiri, kuna nini anafanya zaidi ya kukuandikia sentence na judgment hapo hapo. Kwa hiyo usikubali haraka, rumande utasota.
Kuna faza mmoja alikutana naye akasema neno lakini sio nzuri sana kulitumia, especially unapokuwa sehemu kama mahakamani. Una experience kidogo mbali na neno lakini, unajua tuko kwenye kipengele hicho, usikubali haraka unapokutwa na makosa.
Rumande utasota.
Mbali na neno lakini, pengine labda una mtu anasema nilikuwepo lakini ikapanda ikashuka. Ni neno gani lingine ambalo unaposimama kwenye judgment upaswi kulitaja?
Yeah, lakini ukisema lakini ni kama hauna uhakika na kile ulichokisema. Ni kwamba unatengeneza sentensi mbili hapo. Nilifanya hivi, sikuwepo, lakini nilikuwepo. Yaani ni mambo mengi kimsingi ni naweza nikasema kila neno ni lazima uwe makini. Siwezi kukudanganya mzee. Yaani kila neno ambalo unalitamka linaweza likakusababisha ukapata haki yako au ukapoteza haki yako. Kwa hiyo siwezi kukutajia ni maneno gani kwa sababu na mimi binafsi Kwa experience yangu ya sheria, I say kila neno linapaswa uwe makini nalo. Yaani kila neno, hata kuguna, body language, au sio? Jinsi unavyosimama, jinsi unavyotamka, toni yako, ukiwa na utetezi wako, ukiwa unajitetea ni lazima uzingatie mambo hayo yote. Kwa hiyo kila neno ni la kuwa nalo makini.
Ngoma tumezoea muda mwingi unaanzaga na video alafu audio baadaye sana tu kwa nyimbo zako kadhaa zilizopita. Vipi kwa hii sheria, utatutangulizia audio au pia zitakuja video pamoja na audio kwa pamoja, au ni kipi ambacho unawatangulizia mashabiki zako?
Well, tunasoma gap, au sio? Tunaweza tukavitoa vyote kwa pamoja, kimaanisha audio na video, lakini binafsi mimi nilikuwa na strategy ambayo nimekuwa nikitumia ni kama ulivyoeleza, nilikuwa natoa video afu audio inafuata, lakini sasa hivi naona ni kwa sababu nataka elimu iwafikie wengi kwa wakati, ninaona nitaanza na video na ya sheria, I mean sorry, nitaanza na audio ya sheria alafu video ambayo naenda kuifanya kwa ajili ya na pengine pia ni exclusive kwamba ni hii video nitaenda kuifanyia mahakamani pase, kimaanisha settings na location zitakuwa kikazi zaidi, zitafanana na ngoma husika, au sio? Kwa hiyo na zitafanywa na director Majagi ambaye anafanya ngoma za kina Diamond na kadhalika. Lengo tunapotaka kuproduce quality stuffs ambayo italasti kwa muda mrefu. Hatufanyi tu mambo ambayo yanaisha au yanadogosha tasnia ya sheria au kazi. Tunaenda kufanya kazi kubwa ambayo ina hata video production ya audio, nadhani umesikia mzee, mambo ni makubwa. Yes, kwa hiyo tutaanza na audio hiyo tarehe 16, Mungu akibariki. Yes, subject to some changes, unajua tena. Yes, mambo hayawezi yakawa fixed pasi, mnaweza mambo yakabadilika, lakini tutarajie mambo makubwa ambayo yanakuja very soon, au sio Mr. Rocky?
Lakini kipindi hichi tumeshuhudia wasanii wengi wakitoa nyimbo za kampeni. Unajua huu ni mwaka wa uchaguzi. Pengine labda kwa nini labda mbadala wa sheria au kutoa labda wimbo fulani wa kampeni? Unajua huu mwaka mambo yamechangamka sana, wanasema ni mambo ni moto, mambo ni fire.
Sheria ni kampeni pia mzee. Ni ngoma ambayo inatumika kwa mambo yote. Nikimaanisha kwenye kampeni, nikimaanisha kwenye lengo lake ni kuelimisha, au sio? Kwa hiyo kimsingi ni tunafanya yote hayo na ngoma zote ambazo zimeenda kutoka. Hii unadhani umeongelea kuhusu kampeni. Umekuwa kampeni ni jambo ambalo linaenda kufanyika mwaka huu. Kwa hiyo lazima mambo yote mambo mazima ambayo yanaenda kufanyika mwaka huu ni uchaguzi ambao unaenda kufanyika Oktoba, lakini sheria ndo mantiki ya kufanya sasa sheria, au sio Mr. Dokobi? Elimu, tunaenda kutoa elimu ambayo inaweza kusaidia pia hadi mambo ya kampeni, au sio? Yes. Kwa hiyo ukisikiliza ngoma utajua ni strategically ni ngoma ambayo nimeitoa katika misingi hiyo. Yes.
Yes, bado tupo rada na Mr. Rocky na dude lake jipya kabisa linalokwenda kwa jina la Sheria. Mr. Rocky, moja kati ya mstari wako pia ambao nimeupenda sana kwenye wimbo wako wa Sheria ni mstari ambao unasema tambua haki yako, toka kwenye giza. Umekuwepo muda mrefu kwenye sheria, wewe ni mwanasheria. Kuna wimbi kubwa kiasi gani la Watanzania ambao wako kwenye giza, pengine wanapitia mateso makubwa ya kukosa haki zao? Tatizo tu ni kuto kujua sheria.
I say wimbi ni kubwa. Tukiangalia mtaani, ndo maana umeona hata serikali chini ya Rais Mama Samia ambaye ni rais wetu mpendwa amekuwa akifanya movement ambazo lengo lake ni kuelimisha zaidi jamii, ambazo ni Samia Legal Aid. Ile ni movement kwamba amegundua pia elimu ya kisheria mtaani haipo sana. Kwa hiyo ni uhitaji wa sheria ni kama uhitaji wa elimu ya afya, ukimaanisha kwamba ni jambo ambalo ndivyo unajua maendeleo yanakuja pia kwa watu mmoja mmoja kufahamu sheria, sio? Kwa hiyo uhitaji na wimbi ni kubwa, watu wengi ni ukweli, ndugu zetu, ukiingia kwenye jamii, anza na hata na wewe mwenyewe Mr. Dokobi, mtaani kwako au wewe mwenyewe kwenye familia, watu wangapi ambao likitokea jambo la sheria wanateseka, au wakienda pale mahakamani wana ile atmosphere yenyewe inamvuruga hata kwenye kuongea, anabadilisha alichokuwa anataka kukisema. Kwa hiyo elimu ya sheria Na bado inahitajika. Huo ni ukweli, na ndio maana kuna movement nyingi sana. TLS wana movement ambazo ni kuelimisha jamii, ambazo ni masuala mengi ya sheria. Serikali kupitia chini ya rais ni the same same, wanaelimisha jamii kupitia Samia Legal Aid, lakini vile vile hiyo bado haitoshi. Wanasikia mzee, hiyo bado haitoshi. Ndio maana sisi ambao ni wasanii, sidhani kama ni kwenye kumbukumbu zangu, sidhani kama kuna ngoma yoyote au nyimbo yoyote ya hip hop au yoyote ya maadhi yoyote ambayo inazungumzia sheria. Kwa hiyo ndio mantiki ya sisi tunaanzisha mwendo. Tunaomba pia wasanii wote ambao wana lengo lao ni kuelimisha, wasiingie tu kwenye kuelimisha mambo mengine, lakini pia ili uweze kuisaidia jamii lazima pia uiwasaidie waweze kutambua haki zao. Na ndio mantiki ya sisi ambao ni wasanii wa Arusha, tumeliona hilo na tunaamua kuirudisha ile hip hop ambayo ni conscious, ambayo ni pila moja ambayo ni moja ya sheria, I mean pillars ambayo ni ya hip hop ya kuelimisha. Kwa hiyo ndio tunarudi mdogo mdogo, tunaelimisha sasa hivi mzee.
Kwa unahisi pengine unaweza kuwa msanii wa kwanza kabisa Tanzania yetu kutunga wimbo ambao unaongelea masuala ya kisheria?
Ni research nimefanya, nimejaribu kutumia hizi tools ambazo tunazitumia. Bahati mbaya sijafanikiwa moja kwa moja kukutana na ngoma ambayo inazungumzia directly sheria. Kwa hiyo si hapana, hiyo sifa siwezi kuijipa, lakini inaweza ikawa ni ngoma kweli ya kwanza ambayo inazungumzia mambo ya sheria, lakini yes, unajua si unaweza kuta zipo ambazo hazijawekwa kwenye mitandao na nini, lakini lazima tufanye hivi. Jamii yetu inapaswa, ili tuweze kuendelea kufikia uchumi wa kati au developed country, lazima pia sheria watu wazifahamu. Kama duniani tu huko ambako Marekani tu mtu akikamatwa na nini anafahamu zile basics, misingi, zile sheria za msingi unafahamu zile, yaani askari amekukamata anakuarrest, hata kitambulisho basi akuonyesha ID, au sio? Wasiojulikana wako wengi IG ni Instagram, kwamba anaweza akaja mtu tu akajitambulisha yeye ni police officer au ni mtu wa usalama yoyote, lakini unakuta pia sio. Kwa hiyo kitu cha kwanza, first thing first, ni lazima wewe kama mwananchi au kama raia lazima utambue zile kuomba kitambulisho, unajua zile at least ujue unakamatwa na mtu aina gani, au sio? Ni kweli ni askari, ni kweli ni mtu wa mahakamani, au ni kweli ni mtu ambaye anasimamia haki ambayo ni kwenye jamii yako, ingemaanisha hata wale tarafa na nini, kwa ID mwe tunaomba kitambulisho ili. Kwa hiyo hizo ndo vitu vya msingi ambavyo natamani watu wavifahamu. Yes.
Tukiingia mtaani, kuna wimbi kubwa sana la wahasibu pamoja na watu wengine ambao ni wataalamu wa mambo mengine, lakini jamii yetu inaonyesha ina uhitaji mkubwa wa wanasheria. Ni kitu gani inabidi kifanyike ili angalau tuweze kubalance?
Ah, my friend, my friend, my friend, that's very technical, au sio? We jamaa utaniwa na maswali. Ah, yeah. Mambo ni mengi. Wanasheria wapo, wahasibu wapo, kada zote zipo, sio? Labda tu ni watu kupewa elimu kwamba wanasheria wawe easy to be approached, ingemaanisha gharama zao sometimes zinasababisha watu waogope. Kwa hiyo watu elimu, elimu, elimu kwenye TV, serikali iendelee kuonyesha kwamba ni muhimu mtu ambaye akienda kupursue au kitaka kufuatilia haki yoyote, ni vyema kwenye wajaribu kuwaelimisha jamii kwamba ni muhimu kutafuta mwanasheria, hata kama hata kuwakilisha mahakamani, basi at least hata kwa ushauri. Kwa hiyo naona serikali inapambana, vyama vingi ambavyo vinasaidia masuala ya sheria vinapambana. Kwa hiyo na tuko vizuri, so far so good, lakini bado tuna uhitaji mkubwa ambao ni elimu zaidi, na pengine kwenye misingi, kwenye kama tunavyoona mambo ya VETA sasa hivi, au sio? Tumeona umuhimu wa watu wamesoma degree, masters na kadhalika, lakini bado wanahitajika kwenda kupitia VETA. Kwa hiyo masuala haya ya sheria pengine tungefundishwa basics kuanzia mambo msingi kule darasa la kwanza pale darasa la nne, watu wafahamu haki zao. Sasa sijui serikali inaogopa nini kwenye hilo, wanajua wenyewe, lakini mimi nilikuwa naonelea kwamba ni muhimu sana watu kufahamu. Kama unavyofahamu elimu ya uraia, basi kuwe kuna somo ambalo linasaidia watu kufahamu mambo ya msingi ambayo ni mambo ya sheria.
Moja ya mstari wa mwisho kabisa ambao umefunga nao wimbo wako, umemaliza nao wimbo, ni mstari ambao ulikuwa unasema kuwa yule ng'ombe anayekupa maziwa sio vizuri kuwaonyesha watu, pengine inaweza ikatokea wakampa sumu. Pata ufafanuzi kidogo hapo, ulitufanya Fumbua katika engo gani?
Ile hiyo of course, yeah. Mtaani huku unajua ukiwa unapambana, kuna kupambana na kuna kushindwa pia kulinda kile ambacho unakipambania. Unaweza ukapambana kweli kweli, lakini ukawa ni mtu ambaye unapenda kuonyesha mambo yako kwa uwazi kabla prematurely. Oh, bwana Mr. Rocky au Herman anajenga gorofa lake, lakini kabla hajamaliza tayari ashaonyesha umma kwamba anajenga gorofa. Watu so wengi wanapenda, wengi wanajua vyanzo vyako vya fedha pengine haviakisi kile ambacho unaki. Kwa hiyo unaweza kukufanyia mambo ukapigwa mazengo hata maofisini. Kwa hiyo don't mention my friend, usitaje mambo yako prematurely. Subiria kwanza, yakishakuwa makubwa ndio unaweza ukatangaza. Kwa hiyo hii ndo kodi. Ukiwaonyesha watu ng'ombe anakupa maziwa, wanaweza wakamtia sumu. Hiyo tu ni neno tu, lakini technically ni kwamba usio unapenda kutangaza mambo yako mapema kabla huna uhakika nayo, kwa sababu mambo mengi yanaweza katokea na ukaishia kuchekwa.
Yes, hii ni Kiswahili TV bana. Mimi nimepigia story muda mrefu sana na mwanangu hapa, mwana hip hop wa nguvu pia ambaye anakuja kwa kasi kinoma noma, anaitwa Mr. Rocky. Jina langu mimi naitwa Deco B. Tuko tunamaliza kabisa mwanangu, bila shaka na wewe pia utakuwa umeenjoy exclusive kali, umejifunza mambo kibao. So muda mwingi tumekuwa tunaongelea issues za entertainment, lakini pia mshikaji pia amekuja na ngoma yake ambao pia anatufundisha sheria kupitia mziki wa hip hop. Hiyo ni kubwa sana, hatari sana. Mr. Rocky bana, tumefikia mwisho wa kipindi. Neno lako la mwisho kabisa kwa mashabiki wako, kijiji chako. Najua kwenye account kule pia watu wanaendelea kusubscribe.
Naam. Kwanza nashukuru sana, Mungu ni mwema mpaka sasa hivi. So far so good. Kwa hiyo nakushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, ukiendelea kupata elimu kutoka kwa Mr. Rocky. Kwa hiyo naomba uendelee kuwa shabiki namba moja, lakini vile vile mimi nipo kwenye, of course najaribu, napambana, mitandao ya jamii inatumika sana, au sio? Majenzi ndugu zetu millennials, TikTok kule Mr. Rocky unanipata. Ukienda YouTube Mr. Rocky unakuta subscribe, mambo yanakuja mazuri kwa sababu naona pia uelekeo ni mzuri. Kwa hiyo subscribe kila mahali, kwenye Facebook, kwenye Instagram. Jina langu official ni Herman Rocky, EAKA ni Mr. Rocky of course, lakini jina langu ni Herman Rocky. Kote unanipata kwa jina hilo. Kwa hiyo tuwe pamoja, tuambatane pamoja, let's grow together. Cheers.
La mwisho kabisa, pengine kuna watu sasa washajua wewe ni mwanasheria pia na wana vikesi kesi vao, viishu vao, ingependa tushamuona Mr. Rocky pale, tumeona kijana na confidence anaweza akatusaidia. Inakuwaje upande huo pia kwa tekniki au target engo za kibiashara?
Well, asante, swali zuri ambalo limekaa kimkakati. Binafsi nimeajiriwa kwenye makampuni, au sio? Na huwezi amini natumikia makampuni kama matatu manne kwenye engo ya kuelimisha na ya compliance zile za kimakampuni. Kwa hiyo ukiwa na mtu mmoja ambaye unahitaji kwenye engo hiyo, nimebase zaidi kwenye corporate law. Kwa hiyo ukiwa unahitaji usaidizi wa kisheria, ukiwa unahitaji elimu, ukiwa unahitaji legal opinions, uwakilishi wa mahakamani, let's go. Ni cheki hapo kwenye DM, kwenye mtandao wote, mimi nitarespond, tunaruka nayo. Watu waamini mambo atakavyoenda kutokea. Haki haki na prevail, na utapata unachokitaka. Cheers.
Namba za simu hatupati.
Haturuhusiwi kutangaza sana ya mambo, kwa hiyo tutakuwa tumeenda kinyume na professional, lakini yes, DM kule na nini, niko Arusha mjini, njoo ongea na Deco B hapo, atakupa link, tunawakilisha.
Hatari sana. Mimi nimemaliza na Mr. Rocky. See you next time. Pia hakikisha una subscribe, ngoma tayari imetoka, nenda kaishi nayo, sikiliza mziki mzuri, hakikisha una subscribe. Karibu sana.